Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ndio tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mke wa Haji Manara. Mke wa Haji Manara bana ameamua hadi kukataa kabisa. Amekataa yeye kuhusishwa na mambo ya Haji Manara tena. Yaani hataki kusikia mara wewe ni chombo cha Haji Manara, wewe ni mke wa Haji Manara, wewe ni mrembo wa Haji Manara. Hataki hilo neno kulisikia. Manake ameshaamua kuachana na huyu mwanaume. Watu wanasema kwamba huyu mwanamke bana alikuwa anataka kutembezwa Uarabuni, kapelekwa Dubai, kapelekwa Katari, kapelekwa wapi, kapelekwa kila sehemu, na mpaka posti za jana Haji Manara alikuwa Dubai na huyu mwanamke. Lakini ndo hivyo, ghafla tu anashangaa mwanamke kafuta picha zote ambazo alikuwa na Haji Manara, lakini pia ameunfollow Haji Manara. Lakini pia Haji Manara akaona sio kesi na ikabidi amunfollow. Sasa watu wanajiuliza kisa ni nini? Mbona ghafla sana? Lakini wataalamu wa mambo wanakuambia wao walikuwa wametabiri toka zamani na walikuwa wanaamini kabisa hili penzi halitofika sehemu yoyote, hili penzi haitofika sehemu yoyote, na kweli halijafika sehemu yoyote, licha kuwa bado wengine wanaamini ni kiki. Watu wanaamini kwamba huenda hawa watu wanatuenjoy tu, wanatuenjoy, lakini hakuna kinachoendelea kati yao. Mwisho wa siku tutaona wakiwa pamoja. Unajua kwa swala la kuachana, kama kweli huyo ni mke wako umemchagua, mnapendana, huwezi kuachana tu from nowhere kwamba na mwanifollow huyu alafu naondoka zangu. Huyu ametoa mahali kwenu, manake kwenu wanamtambua kama mkwe. Kwa hiyo manake hata pia wewe upande wa Haji Manara wanakutambua kama mkwe. Kwa huenda wakwe bado wanakutamani, wanatamani Rushaynah waendelee kuwepo pale kwa Haji Manara. Haji Manara pia wakwe zako bado wanatamani waendelee kuwa na huyo mwanamke. Kwa lazima wawakalishe, wawabembeleze, kama kuna tatizo basi litasolviwa na maisha mengine yataendelea. Ndio inavyokuwa hivyo, kwa sababu Haji Manara hajatangaza labda kutoa talaka tatu, hajatangaza chochote. Tuendelee kuwa na subira na tusiongee kujimaliza kwamba wawili hawa wameshaachana, kumbe bado wako pamoja. Sasa kuna peji moja hapa iliweza kuposti video ikionyesha mwanamke huyu kipindi akiwa na bado hawajaachana kwa Haji Manara, na akaja akasema kwamba Bugatti na pisi yake, Bugatti na pisi yake. Lakini huyu mwanamke Rushaynah akaja akasema kwamba we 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 koma kabisa, emfuta huo ujinga. Yaani nomba ukome kuniita mimi ni pisi ya Bugatti, mimi ni pisi ya Haji Manara, mimi ni pisi sijui ya nani. Nomba ukome kabisa na ufute huo ujinga. Kwa hiyo unaona kabisa basi yeye kasharizia na hataki tena kurudiana na Haji Manara. Ndio maana anafikia mpaka hatua kuongea maneno kama haya. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba sema kimeumana na kimeumana kweli kweli. Huyu akasema kwamba he, yamekuwa hayo tena. Hivi nilisikia mazeluzelu huwa wananuka. Wanasema kwamba ila pesa bwana. Kwa hiyo hapa huyu dada anamuona Manara ni bonge la handsome boy. Wanasema kwamba vina muda basi hakunaga furaha ya kudumu. Wasema sema pisi ni kali mno. Wasema nani kaona au basi achana nayo. Wasema wameachana, hata ukiangalia kwenye peji ya mwanamke kafuta picha zote alizokuwa na Manara. Wasema mzigo wa mzee baba unaonyesha upo imara sana. Wasema du, huyu dada anavumilia mengi sio kwa tango hilo. Wasema kwamba wanawake asanteni kwa huruma zenu. Wasema mimi sio mchawi wala mganga, ila hapo kuna nguvu ya pesa. Huyu mwanamke asingeweza kubaki kwa Haji Manara. Wasema mimi naangalia tu jinsi alivyobarikiwa Haji Manara mzigo. Wasema mke mkubwa siku hizi anaachwa nyuma na kama mfuko wa suruali. Amesaulika sana, lakini ndo mwanamke ambaye ana upendo wa kweli. Huyo ndo mwanamke ambaye ana upendo wa kweli, mke mkubwa. Lakini huyu mdogo anaonekana na uswahili mwingi sana kama Haji Manara tu. Wasema niko bize kwenye suruali tu ya Haji Manara, au mengine ya kuachana ni juu yao. Wasema hadi picha za Manara zote zimefutwa, maskini ya Mungu, wameshaachwa, ameshaachwa tayari Haji Manara hali kwake. Wasema mdangaji wa Dubai huyo tushakutana naye sana viwanja vya Dubai. Haji Manara usingemweza. Huyo anajiletaga Dubai mwenyewe, anafanya mambo kama hayo, anadanga.
Wasema alafu ndo wasema Rushaina behave like an illiterate village woman. Bugatti is a public figure. We will post him all the time. Wasema kweli Manara ni shabiki wa Yanga hadi rangi ya meno. Wanasema kwamba hatimaye yule jamaa aje sasa achukue mzigo wake. Mwanamke tayari ameshamwaga manyanga, ameshapita kushoto. Kwa hiyo kuna mwamba alikuwa anamtaka mwanamke au sijaelewa. Wanasema kwamba lakini angalieni mapajani mwa Haji Manara. Watu wanapenda kuzoom kweli kweli. Wasema kaona wivu Manara alienda Uturuki na mwanawe na sio mke wake, ndio maana ameumia, ameamua avunje ndoa. Wasema kwani nyingine iko wapi? Si alikuwa na Kajala 1 na Kajala 2, tena zote ni range, mbona ile nyingine haionekani? Kwa siku hizi hadi wanawake wanaitwa Kajala 1 na Kajala 2, tena zote ni range. Kwamba Haji Manara alikuwa na wake wawili, Kajala 1 na Kajala 2. Wale wengine wako wapi? Wasema kimeumana, mzungu wa mchongo kamwagwa kaachwa, hali ni mbaya sasa hivi, anabembeleza, anatamani warudiane, lakini ndo hivyo. Wasema kwamba naomba kuuliza, ndo alizaa na Yogo au ni mwingine? Wasema kwamba ila Bugatti na mshauri awe anavaa msuli, sio suruali za kubana, maana macho yangu yanaona lihogo. Jamani, huyu baba ni hatari kweli kweli. Huyu anasema kwamba utaweza kuta hata hajamkula huyo dada. Huyo dada ni Mswahili sana, sidhani kama Haji Manara ashawahi kutembea naye. Kwa jinsi ninavyomjua huyu dada, Haji Manara atakuwa hajawahi kubahatika hata kukutana naye kimwili. Jamani, kweli mke wako kabisa ni mpaka leo hii hujabahatika kukutana naye kimwili, basi itakuwa ni hatari, itakuwa ni hatari kweli kweli. Wanasema kwamba Bugatti pole du, kama ni kweli wewe dada unachezea bahati, unaacha pesa na hali ilivyo ngumu, pole kwako, ila endelea tu, fanye kile ambacho kinakupa furaha wewe. Wasema daha, naumia kweli kama wameachana. Wasema hii dunia ni moto kweli, no mara wa acha aende. Mimi nilisema atakayewahi kuachwa huyu mdogo, mbwembwe ni nyingi sana. Wasema kwamba yana muda basi, acha aende, aende tu huko akajionee ya dunia nyingine. Sisi hatuna shida naye kabisa, aende tu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini step nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha tunapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maanisha ile subscribe, itatokea alama kengele, iguse mara moja, maana hapo tunakuwa on notification, so kila tunapostia unakuwa ni wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Chao.